Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu zuri kabisa la Madrasatu Siyam, chuo cha funga, na leo tutazungumza kuhusu shurut ujub asiyam, yani masharti ya lazima ya funga. Jana tulizungumza kuhusu al-aqli, kwamba anapaswa mwenye kufunga awe ni mwenye akili timamu, na leo tutaingia na sharti la pili ambalo ni an yakuna balighan, awe ameshabaleghe. Ndugu zangu Waislamu, kubaleghe ni sharti liujubi siyam wa jumlati alibadat, kwamba kubaleghe ni sharti ya ulazima wa funga na jumla jamala za ibada. Fala tajibu alibadatu ala sabiyi, haimlazimiki juu ya ibada kwa mtoto ambaye lam yadhhar alayhi alamatu albulugh, ambaye hajaonekana na kudhihirika alama za kubaleghe, au lam yablugh sinna alihtilam biijma'i ahli alilm, au hajafikia ule umri wenyewe wa kubaleghe kwa makubaliano ya wenye ilmu. Anasema Sheikh wetu Sheikh Muhaddith Al-Asri Al-Qannubi hafidhahu Allah Ta'ala, la wujuba ala man lam yablugh biittifaqi al-ummati qatibatan. Anasema hakuna ulazima wowote wa kufunga ala man lam yablugh, kwa yule ambaye hajabaleghe, biittifaqi al-ummati qatibatan, kwa makubaliano ya umma wote kabisa. Na asli katika masala hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, rufi'a alqalamu an thalatha, akataja wa ani sabiyi hatta yahtalima, kwamba kalamu imenyanyuliwa, haiandiki uovu wala haiandiki wema kwa watu watatu. Akawataja katika hawa akasema mwisho, wa ani sabii, na aliyokuwa mtoto, hatta yahtalima, mpaka abaleghe. Ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, waliyu al-amri, msimamizi wa mtoto, ikiwa ni mzazi wake au anamsimamia mtoto huyo, alayhi an yataraqaba fi sabiyihi qudrata ala siyam, amfuatilie na kumwangalia uwezo wa mtoto wa kufunga. Ikiwa ataweza kufunga mtoto na ana uwezo wa kufunga, basi amwamrishe walau an yasuma fil bidaya nisfa nahar, hata kama afunge kwa siku moja nusu ya mchana, wayatruku al-akhar, na aache nusu yake nyingine, au yasuma yawman wayatruk yawma, au afunge siku moja na siku nyingine asifunge. Hatta idha mashtadda auduhu au uduhu wastawa ala suqihi a'jaba waliyuhu husna siyamihi wa qiyam, hata atakapokuwa ameshabaleghe na akashakuwa na uwezo sawa sawa, basi hapo walii atafurahishwa na jambo hilo kwamba ana uwezo kufunga sasa na kutekeleza ibada mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, tuna haki au tuna wajibu wa kuweza kuwasimamia watoto wetu katika swala hili na kuwazoesha ala kuli hal katika swala zima la kufunga, na haliangaliwi umri fulani, kwa kauli ambayo Sheikh wetu Sheikh Ahmed Al-Khalili hafidhullahu ta'ala aliposema, Wa binisbati ila siyam, na kwa mujibu wa funga, yu'maru waliyu, anaamrishwa walii msimamizi, an ya'mura as-sabiya bisiyam, amwamrishe mtoto aanze kufunga, indama yakunu qadiran alayhi, atapokuwa na uwezo wa kufunga huko. Falibratu bilqudra, kinachozingatiwa hapa sio umri, ni ule uwezo wa kuweza kufunga. Walaisa libratu bifitrati zamaniya, wala hakuna mazingatio ya kuzingatia kipindi cha miaka yake. Naam. Kwa ndugu zangu Waislamu, hayo ndio maneno ya ahli ilmi wanavyotupa elimu na istifada mbalimbali. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq wassadad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.